Moja kati ya posti ambayo imepostiwa na Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram ni picha ya shemeji yake kipenzi, shemeji yake wa zamani, baby mama wa Diamond Platnumz. Huyu sio mwingine ni Tanasha Donna Oketch, Mama NJ. Baada ya Juma Lokole kuweza kuposti picha hiyo ambayo naitazama hapo, picha ambayo imezua gumzo baada ya Juma Lokole kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, mashabiki wamekuja kaandika maoni yao mengi sana baada ya Juma Lokole kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Juma Lokole aliposti picha hiyo akasema kwamba Donna, akaweka emoji za makopakopa ya kutosha. Alisema Donna, zeni akaweka emoji za makopakopa ya kutosha. Sasa walimwengu na wao wakaja kaandika maoni yao mengi sana. Maoni ni mengi kinoma kuhusiana na Tanasha Donna Oketch, Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Kwenye komenti ndo watu hao wamezungumziwa. Kama shabiki huyu hapa, yeye alikuja kaandika maoni yake kupitia ukurasa huu wa Juma Lokole akisema kwamba Diamond ni kama alilogwa, hata yeye huwa anakaa na tafakari, anaishia kucheka tu huku akikiri kwamba uchawi upo. Naambiwa Diamond Platnumz ni kama alilogwa, hata yeye akikaa Diamond mwenyewe akaanza kutafakari, anaamini kabisa hapa nilipigwa na kitu kizito, uchawi upo jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yule mkosa matako analoga mbaya, yani Zuhura analoga ile mbaya. Watu wengi wanaamini kwamba Zuchu amemloga Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mondi unaacha asali unakwenda kuchukua diki dume Zuchu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila jamani, ex wako akichukua mwanamke alafu wewe ndo umemzidi kwa kila kitu, unakuwa more than confidence. Tanasha bado anatamba bongo. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba mwanamke sio sura, ni tabia. Zuchu ni mrembo, beautiful and the model. Wacha kusema mambo ya kulogwa, Zuchu ni mwanamke haswa. Akaweka emoji za kucheka, kisha akamalizia kwa emoji za makopakopa. Unaambiwa mwanamke, uzuri wa mwanamke sio sura, uzuri wa mwanamke ni tabia. Zuchu ni mwanamke mzuri, ana tabia nzuri, unaambiwa Zuhura ni mwanamke haswa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kweli uchawi upo, unaacha baga unafata bumunda. Oh, hehe. Uchawi kweli upo, unaacha baga unaenda kufuata bumunda. Huyu hapa yeye akaja akasema kwamba akasimamisha manyonyo, yes, bingwa wa sajali, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba leo ndo nimeamini ule msemo wa wahenga. Lilia bahati usililie uzuri, lilia bahati usililie uzuri. Akaweka emoji fulani hivi za kupiga makofi, akaweka emoji za kulia. Na nimeamini mwanaume haujui anachotaka, acha nitulize komwe langu, nitavunja nyonga bure. Mwisho wa siku anaenda kuolewa Suzi Bale. Acha atulize komwe lake asije akavunja nyonga bure. Mwisho wa siku anaenda kuolewa Suzi Bale. Akaweka emoji za kulia. Lakini kama huyu Donna ni mzuri, surgery for what? Kama Tanasha Donna ni mrembo, surgery za nini jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Diamond alianzaje hivi jamani kumwacha Tanasha Donna? Diamond Platnumz alianzaje kumwacha Tanasha Donna Oketch? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nataka warudiane na Simba na wala sijali kama mademu wengine. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa akaja akasema wow, Tanasha ni mrembo nyie, haringi nyie, kumbe Kenya kuna wanawake wazuri. Cheki Tanasha mali safi, ametulia na hana shobo. Wewe pale kelele za Tanasha, wewe nakupenda sana Tanasha, yani huku sikendo hana kabisa skendo. Akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hii nyama Simba alianzaje kumwacha huyu mrembo? Hakika uchawi leo ndo nimeamini upo. Nilikuwa naambiwa kwamba watu wanaloga, lakini sikuwahi kuwaza hata siku moja. Unaambiwa alikuwa anaambiwa kwamba kuna watu wanaloga mabwana za watu, mtu wapendwa, lakini alikuwa hajawahi kuamini jambo hilo, lakini leo hii ameamini kwamba uchawi upo. Hebu tia maoni yako. Je, unazungumza nini kuhusiana na hiki ambacho wameweza kukizungumza mashabiki hawa wa mashabiki mbalimbali ambao wameendelea kudai ya kwamba Zuchu amemloga Diamond Platnumz, sio bure.